Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, karibu katika mkate wa asubuhi. Kabla ya kuleta mkate huu wa asubuhi, basi na tumwombe Mungu. Twakushukuru Mungu wa mbinguni, Baba wa milele, asante kutupa siku hii njema, siku ya asubuhi ya leo. Tulikuwa tumelala mithili ya waliokufa, lakini Bwana umetupa uhai tena. Twakushukuru na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki msikilizaji huyu anasikiliza mkate wa asubuhi leo. Funike kwa damu yako Bwana, na siku yake ikawa imebarikiwa. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Mpendwa msikilizaji, mkate wetu wa asubuhi ya leo unaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Richard Nyakachewa, ambaye ndiye atakayetulisha neno la uzima. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana kwa kukaribishwa. Leo mkate wetu wa asubuhi utahusu kutoka kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 6 mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 6 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 7. Maandiko yanasema hivi: lakini mmojawapo alikuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwa nini kiliazimwa kile? Mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote basi. Akanyosha mkono wake akakitwaa. Mtumishi, maandiko ya Mungu kama yanavyojieleza, alikuwa mtumishi Elisha pamoja na watu wengine mbalimbali waliokuwa wakiishi katika nyumba iliyokuwa imechakaa. Baada ya kuishi katika nyumba ile, wakakusanyika kwa pamoja, wakasema, na tukafanye basi kazi hii, tukajenge nyumba hii iliyokuwa imechakaa. Wakakusanyika kwa pamoja, wakaenda katika mto Yordani. Mto Yordani wakaenda kukata miti. Lakini kati ya mmoja wapo aliyokuwa anakata miti, chuma cha shoka kilikuwa kimechomoka kikaangukia majini. Baada ya kuanguka majini, akalia kwa uchungu, akasikitika kwa uchungu, akalalamika, akasema, ole wangu mimi, maana kiliazima tu kile chuma, na bwana wangu atakuwa amesema nini nitakapomrudishia shoka ambalo hakina kile chuma. Yule mtumishi alimwonea huruma, akamwambia, kimedondokea wapi hiko chuma? Akamweleza kwamba kimedondokea mahali pale. Akakata kijiti chake, akamwambia kitupe mahali hapo kilipokuwa kimedondokea hicho chuma. Baada tu ya kutupa katika maji yale, chuma kile kikaelea. Mwambie jirani yako uliokuwa naye pembeni, hata kama upo, lakini sema moyoni mwako, chuma kile kikaelea. Chuma kikaelea kutoka katika maji. Ninakwambia wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, wasaa na majira haya ambayo unapata neno hili, ninataka kukupa neno la ujasiri kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Mtumishi wa Mungu alipokuwa amelalamika kwa shida kubwa ambayo alikuwa ameipata, akasema, ole wangu maanake niliazima, ole wangu maana mimi nitafanya nini? Akasikitika moyoni mwake. Lakini Elisha kama Elisha, mtu wa Mungu akamwonea huruma, akamwambia, kimedondokea wapi iko chuma? Akamwambia kimedondokea pale. Akagusa katika maeneo ambako kile chuma kilikodondokea, kikaenda kikaelea. Ninakwambia kwa namna ambayo ya kibinadamu, ninakwambia katika ulimwengu wa roho kuna watu wengine wametwisha mambo ambayo mazito ndani yake, wametwishwa na mizigo mizito ndani yao, wametishwa na majukumu mazito ndani yao. Mioyo yao imeinama, imeingia katika maji. Mioyo yao imeinama, imeingia katika kilindi. Mioyo yao imeinama, imetumbukia katika kina Kirefu, lakini neno la Mungu linakujia asubuhi ya leo. Unalisikiliza ili neno la Mungu kama Elisha aliporusha katika maji yale kile kijiti, chuma kile kikaelea, ambacho kilichokuwa na uwezo wa kuzama lakini kikaelea. Lakini neno la Mungu linalopita kwako, kitu cha kwanza nataka nikuambie mtu wa Mungu unayenisikiliza kwamba huyu mtu alimlilia mtu wa Mungu kwamba chuma kile kimeelea. Akamlilia Mungu akamwambia chuma hiki kimedondokea hapa. Na wewe nakwambia asubuhi ya leo, lia kwa Yesu Kristo, lia kwa Mungu wako. Kuna matatizo ambayo mengine yamezama, kuna shida ambazo zingine zimezama, kuna matatizo ambayo mengine unashindwa kuinua, utasemaje? Lakini piga kelele kwa Mungu wako. Yesu anakusikiliza, Yesu anakusikiliza kwa sauti kabisa ya upole. Lia kama huyu mtumishi wa Mungu alipolia kwa Elisha, lia kama mtumishi wa Mungu alipolia kwa Elisha alipomwambia kwamba nitafanya nini. Na wewe muda mwingine umekata tamaa ukasema kwamba nitafanya nini. Muda mwingine umekata tamaa utasema pengine nitapitia njia gani, lakini njia ya Kristo ipo pale pale. Kristo anakuita kwa upole leo, hata kama umefanya kitu ambacho kizito hakiwezekani kabisa, lakini Yesu anakuita, njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Maana anakuona jinsi unavyoteseka, maana anakuona jinsi unavyohangaika, maana anakuona jinsi unavyotapatapa katika kilindi, maana anakuona jinsi unavyoelea katika maji. Ninakuhakikishia kwamba ukimwita Kristo aliye hai, ninakuhakikishia kwamba ukimwita Yesu aliyosulubiwa pale msalabani akafufuka, hivyo vitu vyote ambavyo unaviona vizito vitaelea, hivyo vitu vyote ambavyo unaviona ambavyo vimeshindikana vitakuwa vinawezekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutia ushindi kwa Kristo aliye hai. Unayosikiliza sauti hii, mpokee Kristo aliye hai. Unayesikiliza sauti hii, sema neno kwa Kristo. Unayesikia sauti hii, mwite Kristo asubuhi hii kabla haujaanza kufanya jambo lolote. Manake muda mwingine unaweza kujifikiria, naweza nikafanya jambo hili. Pengine jana umeshindwa jambo la kufanya, jana umeshindwa lile jambo ambalo unataka kufanya, lakini ninakutamkia maneno ya baraka kwako, ninakutamkia maneno ya ushindi kwako, ninakutamkia maneno ya kukutia moyo kwako. Chuma kilichokuwa kimezama na kimeelea, na wewe matatizo yaliyokuwa mezama yote yataisha. Chuma kilichokuwa kimezama kimeelea, na wewe shida ambazo zilizokuwa na kutesa zote zitaisha. Chuma kilichokuwa kimezama kimeelea, magonjwa yaliyokuwa na kutesa yote yataisha. Chuma kilichokuwa kimezama kimeelea, lakini hayo mapepo yanayokusumbua yote yataisha. Kwa Kristo kuna nguvu ya msaada. Kwa Kristo kuna neema ya kipekee. Kwa Kristo kuna ushindi wa kipekee. Kimbilia kwa Kristo kama huyu alipokimbilia kwa Elisha. Kimbilia kwa Kristo kama huyu alipomwita Elisha. Ninakuambia sasa, ita Kristo, hatakuja kukubeba asubuhi hii. Ita Kristo, atakuja kukunyanyua katika shida yako. Ita Kristo, hatakusaidia katika mapito yako. Ita Kristo, atakusaidia katika familia yako. Mpendwa mtu wa Mungu, kabla sijamaliza kipindi hiki, ninakwambia kwamba Kristo ndio anayeweza, na mimi nataka niungane na wewe kwa ajili ya kufanya maombi ambayo ya kukuinua katika vitu ambavyo vimezama. Maanake watu wengine wamebebeshwa mizigo mizito ambao wakitembea shingo zao zinainama, wakitembea migongo yao inainama, utazani wanatafakari yaliyokuwa makuu, kumbe matatizo yamewajaa vichwani mwao, matatizo yamewajaa mioyoni mwao, matatizo yamewajaa katika mawazo yao. Lakini nakwambia usiwaze chochote. Kristo ambaye anatangazwa hii asubuhi hii, Kristo ambaye unamsikiliza asubuhi hii, ataenda kukunyanyua shingo yako, ataenda kukunyanyua jinsi ulivyozama, ataenda kukunyanyua jinsi unavyoteseka. Mpendwa wa Mungu, sikiliza sasa nikwambie, tunaenda katika maombi. Kipindi chetu cha mkate wa asubuhi kinakutia wewe moyo kwamba kwa Kristo yote yanawezekana, ambayo yote uliyoona yanashindikana leo anaenda kuyainua. Sasa kabla sijamaliza kipindi changu, naomba tuungane nasi katika kufanya hayo maombi ili Mungu Waweze kukuinua. Funika macho yako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu aliye hai, ameinamishwa kichwa chake yule mtu. Mwingine yupo kwenye magari ananisikiliza, mwingine yupo katika biashara yake ananisikiliza, mwingine yupo katika sehemu mbalimbali ananisikiliza. Najua ameteseka na mambo mengi, amezamishwa katika mawazo, amezamishwa katika fikra mbalimbali, na shetani amemtesa kwa muda mrefu. Kwa jina la Yesu Kristo, kama chuma kilipoelea, lakini mimi nasema sasa, kwa damu yako na uwezo wako yakaelee yale mambo, yale mambo yote yaliyoshindikana, kwa damu yako na uwezo wako yakaweze kuwezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu uwezaye, nguvu zote za mapepo za majini toweka katika jina la Yesu Kristo, hazina mamlaka ndani ya mtu anayenisikiliza, ndani ya mtu anayetega sikio hili. Baba, endelea kupigania watu wote kwa uweza wako na damu yako. Kila mtu aseme amen pale alipo.
Amen, amen.
Amen.
Mpendwa msikilizaji, sauti uliyosikia ni ujumbe wa mtumishi wa Mungu Richard Nyakachewa ambaye amekuletea ujumbe wa neno la Mungu kuhusu chuma kuelea. Kutoka mkate wa asubuhi hatuna la ziada. Tunakutakia baraka za Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutetee, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.